Tabibu Habari ikaamua kufunga safari moja kwa moja kuelekea Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo ikapata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa tiba asili katika manispaa Ilala, Alhaji Rajab bin Hamis, ambapo ametoa wito kwa Watanzania kuona utaratibu wa kutumia dawa asili, huku akisisitiza kuwa matumizi ya dawa hizo hayana madhara kiafya, hivyo anawataka Watanzania kutumia dawa hizo, na hapa anaeleza zaidi.
Toa wito kwa Watanzania wenzangu, tutumie dawa za asili. Dawa hizi zimesaidia babu zetu, mama zetu, watoto zetu na sisi wenyewe. Dawa hizi hazina madhara yoyote, wala asitokee mtu akakushawisheni mkadhibeza dawa hizi. Hapana, hizi ni bado dawa bora na zina msaada kwa wanadamu wote. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tumieni dawa hizi za asili.
Hata hivyo, Tabibu Habari haikuishia hapo, ikatafuta moja kwa moja baadhi ya wafanyabiashara wa dawa hizo za asili, na hapa wanaeleza zaidi juu ya kutoa.
Sisi ni wauzaji wa dawa asili.
Wewe uko wapi?
Dawa asili kwa sasa, kwanza na tena nasema labda nitoe wito katika utumiaji wa dawa asili.
Ah, mimi nipo kwa mtoni na nikitoka hapa naondoka naenda Temeke sasa hivi.
Kwa nini natoa wito? Lakini dawa asilia haina shida yoyote. Kwa hiyo katika matumizi tu ya kawaida, na pia tunatoa huduma kwa watu mbalimbali pia na maradhi tofauti tofauti, lakini pia watu tunakuwa tunawatibu kutokana na vyeti vyao au kwa maelezo yao, namna gani mtu anaumwa, na tunamshauri pia aende akachukue vipimo kwa daktari.
Kwa hiyo unafanyaje? Labda ufanye hivi.
Kwa hiyo tutampima kutokana na matatizo aliyokuwa nayo.
Wito wangu kwa Watanzania wote watumie dawa za asili, kwa sababu dawa za asili hazina madhara, dawa za asili hazina kemikali za aina yoyote.
2000 ndakuuzia baada ya 3000. Hii tuache. Hii tuache.
Pia dawa za asili ni dawa ambazo zinazotibu kitu moja kwa moja.
Iko samaki ya bei gani? Iko 1000, iko 2000 robo.
Pia dawa za asili huwa zinatumiwa na mitishamba, yaani dawa za asili kabisa zenyewe mitishamba ambayo inachanganywa na dawa zingine ambazo zinaunganishwa kwa pamoja inaenda kutibu tatizo fulani.
Tumia madawa ya asili. Madawa asili ni madawa maboresho ya mimea na matunda na kila kitu. Sasa tunaomba Watanzania wote watibike sana, na kwanza kumtibia mtu mteja tunamtizama kwanza kukiwa na cheti cha daktari.
Na ni anzali hatuna. Miski shilingi 1500 dumu.
Mwenye vidonda vya tumbo tunamwambia anatuletea cheti chake, tunakiangalia cheti chake. Mwenye pressure anatuletea cheti chake na tunampa kwa utaratibu wa dawa kwa mradi wa cheti chake.
Wito kwa hizi dawa kwamba sio kwamba labda ni dawa hazina madhara, ni dawa nzuri, unaona bwana, watu waje kuzitumia, waendelee kuzitumia na waje kuzitumia. Ni dawa nzuri, wala hazina effect yoyote.
Sisi tunatibu maradhi mengi, yale ambayo yanashindikana na yasiyoshindikana tunayatibu, madogo na makubwa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tuna maradhi ya UTI sugu, bawasiri, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi, maradhi mengi tunayatibu. Kwa maana hiyo nilikuwa nawashauri ndugu zangu wa Tanzania, hebu tutumie dawa za asili, dawa ambazo hazina makemiko na inakufanya mwili wako unakuwa vizuri kabisa.
Na katika hatua nyingine, Tabibu Habari haikuishia hapo, ikawatafuta baadhi ya wateja ambao ni watumizi sahihi wa dawa hizo za asili, na hapa wanaeleza zaidi juu ya mafanikio na faida wanazozipata baada ya kutumia dawa hizo.
Asili kwa sababu dawa hizi nazitumia hazina makemikal. Dawa hizi pia zinatibu maradhi mbalimbali. Unaweza kukuta mti mmoja ukatibu maradhi zaidi ya moja. Mfano, kuna mtu anasumbuliwa masuala ya tumbo, ukitumia dawa hizi za asili unatibu maradhi mengi ikiwemo tumbo, ikiwemo kama magonjwa ya kisonono, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya ngiri na magonjwa ya chango ya kina mama. Na mimi nimekuwa na msukumo wa kutumia dawa hizi tangia hapo zamani.
Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Ahmed Mnete, Tabibu Habari.